Ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza leo unapata kufungua channel yetu ya Framak TV, basi tunakuomba kwa heshima uweze kusubscribe, kucomment, kushare ili kuweza kupata ujumbe ambao tunaendelea kutoa katika channel yetu hii. Pamekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea na katika swala zima la ujasiriamali. Hivyo leo nataka kuzungumzia kuhusu mikopo. Na hiyo ni njia mojawapo ya mtu kupata mtaji wa kuendesha biashara zake. Sasa watu wengi wamekuwa wakipata hasara kubwa pale ambapo wanapokwenda kukopa kwa ajili ya kuanzisha biashara. Ni vizuri sana kama huna njia mbadala ya kupata mkopo, utumie njia ya kwenda kukopa ili kuweza kufanikisha kupata mtaji na kuendesha biashara. Ni ukweli kabisa, mikopo watu wengi wakitumia vizuri inaweza ikawasaidia, na pia ukitumia vibaya mkopo unaweza ukabaki na dhalili, ukabaki unahangaika na ukabaki unateseka na kupoteza imani kwa watu ambao watakuja kukopesha. Narudia tena, kama ni kwa mara yako ya kwanza unaiona channel yetu hii au unafungua akaunti yetu hii au kama ushawahi kupataga ujumbe mbalimbali, basi nakuomba usubscribe ili kuweza kupata taarifa. Nitafundisha vitu vichache na ukiweza kuelewa au ukishindwa kuelewa, ingia kwenye upande wa comment kutuma ujumbe ambao wa kutuambia hujaelewa kitu gani ili tuweze kuelewesha zaidi. Naomba nizungumzie kwenye upande wa mikopo. Kuna aina tatu au mbili za mikopo. Na hii aina tatu au mbili za mikopo inakuja kutofautiana ni kwa muda wa urejeshaji. Ndio inakuja kutengeneza hizo aina za mikopo. Unaweza ukakopa kwa muda mfupi, muda wa kati au muda mrefu. Lakini katika hali ya kukopa kuna vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Jambo la kwanza ni kutengeneza uaminifu baina yako ya wewe unayekwenda kukopa na huyu anayekwenda kukopesha. Unachokwenda kwenda kufanya sasa ni kutengeneza kwanza uaminifu, na ili kwamba iwe rahisi kukukopesha, hata ikibidi kuweka baadhi ya dhamana ya vitu vyako, weka dhamana ili kuhakikisha kwamba unapata mkopo ambao unakwenda kukusaidia katika changamoto zako. Njia ya kwanza, hakikisha kama unakwenda kufanya biashara, hakikisha umefanya research sahihi kuhusu biashara unakwenda kuifanya. Na pia unabidi utambue biashara yoyote ile ina vipindi vikuu vitatu ambavyo hiyo biashara lazima ipitie. Kila biashara duniani ina vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kufanya kazi kwa hasara au kufanya biashara kwa hasara, na kipindi cha pili ni kufanya biashara kwa kumaintain au kwa kufanya mtaji kuendelea kubaki pale pale ulipo. Maana yake huwezi kupanda, hauwezi pia kushuka. Pia kuna kipindi cha tatu ambacho ni kipindi cha faida. Sasa unapokwenda kukopa pia lazima hujue vipindi vitatu vya wewe kuingizia, vitakuingiziaje faida, vitakuingiziaje pia hasara, na vitakuja vitafanyaje kuweza kubalance mtaji wako. Sasa bila kuangalia utakwenda kuchukua mtaji mkopo huo kwa kiwango gani, lakini lazima ujue kabisa kwamba biashara ili kuweza kumaintain biashara zinazoanzia 100,000 mpaka 500,000 hapa huwa mara nyingi kuweza kustahimili, kuwa na ustahimilivu sokoni sio chini ya miezi mitatu. Hiyo ni kwa research tu ambayo ni ya kawaida. Biashara kuanzia 100,000 mpaka 300,000 mpaka 5 hapo inaweza kuweza kustahimilivu ni ndani ya miezi mitatu. Ukifanya biashara kipindi cha miezi mitatu, ndani ya kuanzia mwezi wa 4 utaweza kupata faida. Sasa je, unawezaje kukopa alafu kukopa kwako kukuletee faida? Kwa mfano, umeenda kwenye taasisi, umefikiria kwamba mimi biashara yangu mtaji wake ni 300,000. Nisikilize vizuri. Mimi biashara yangu mtaji wake ni 300,000. Mimi nakushauri kwamba ukipata access ya kwenda kukopa, usikope 300,000. Nisikize vizuri na unielewe. Mtaji wako ni 300,000, lakini wewe kama wewe usikope 300,000. Niulize kwa nini? Hivi, unapokwenda kukopa 300,000, pesa yote hiyo utakwenda kuingiza kwenye biashara ambayo ndio sawasawa na mtaji wako. Utakapoingiza katika mtaji wako ni kwamba kile kipindi cha miezi mitatu ambao biashara inakuwa inajitafuta, utakwama kwenye rejesho. Nisikize vizuri. Biashara ili kuweza kusimama ni ndani ya miezi mitatu.
Na wewe umechukua umeenda kukopa 300,000, umeingiza yote kwenye nini? Kwenye biashara, huwezi ukapata faida, utapata hasara. Otherwise uwe na njia nyingine mbadala ambayo utaitumia kwa ajili ya kuzalisha, kurudisha huo mkopo. Na ndio maana mabenki mengi sana wanakuuliza kwamba una nini, yani unafanya biashara gani? Wanaamini pesa wanaokupa utakwenda kufanyia nini? Kwa sababu utakwenda kuongezea biashara yako na sio kwenda kuanza nini? Kuanza biashara. Sasa naomba nizungumzie, nirudi nyuma. Nizungumzie kwamba umekwenda kukopa, mtaji wako ni 300,000 na wewe unahitaji kwenda kukopa. Nisikilize, usikope 300,000, kopa 1,000,000. Narudia tena, kopa 1,000,000 na usikope 300,000. Kihivi, bila kuangalia ni muda gani. Ninaamini mkopo wa 1,000,000 sehemu nyingi unaweza ukarani ndani ya mwaka mmoja au miezi 6, ya mwaka mmoja au miezi 6. Ukienda katika baadhi ya makampuni na mataasisi mengi wanafanya hivyo. Sasa ukipata access ya kukopa 1,000,000, mkopo wowote ule wa kwenda kufanya biashara, iwe ni 1,000,000, iwe kiasi gani, kiasi gani, hata kama ni walaki, ule mtaji au huo mkopo ugawanye mara tatu. Unapokwenda kugawanya mara tatu, maana yake ni nini? Kwa mfano, umekopa 1,000,000, unakwenda kugawanya mara tatu. Utakata laki tatu tatu ambazo zitakuwa ni 3 mara 3 ni 9. Utabaki na 100,000. Ile 100,000 tunaamini ni zile gharama za uendeshaji, fomu na vitu vingine ambavyo vitabaki kama benki kule. Na mimi unaweza kupata labda milioni laki tisa na point something, unaona? Ili kwamba ikamilike ni sasa unachokwenda kufanya igawanye mara tatu. Ukishagawanya mara tatu ambayo utakuwa una A, B na C, ambayo itakuwa hizo ni laki tatu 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 ambazo mtaji wako wewe ni 300,000. Biashara yako hiyo utachukua hiyo 300,000 utakwenda kufanya biashara ambayo unataka wewe kwenda kufanya. Baada ya hapo, unapoanza biashara siku ya kwanza utafanya biashara kwa hasara. Kwa mfano, mtu anayeuza labda maandazi au labda anauza vitumbua, atakwenda kununua vile vifaa vya upishi vyote vyote. Baada ya kununua vifaa vya upishi, siku anaotengeneza maandazi siku ya kwanza hatopata faida. Maana nikasema kwamba biashara yote ile ina vipindi vitatu. Unapokwenda kununua zile bidhaa, utafika kuweka pale, umeshalipa kodi, umelipa kitu, kila kitu, umelipa kodi ya miezi 6, umelipa kila kitu, kila kitu mpaka umepata ile mtaji wako wewe umebaki umetumia kama 300,000. Baada ya kutumia 300,000, sasa utakuwa una 600,000 iko pembeni. Nielewe vizuri hapo. Utakuwa na 600,000 iko pembeni. Ile 600,000 unaifanya nini? Kipindi ambacho labda rejesho lako wewe ni la wiki, ni la mwezi au ni la labda rejesho labda au labda ni la wiki, mwezi au labda miezi miwili na kadhalika. Ile B ambayo nisema ambayo ni mkopo B baada ya kugawa mara tatu, ile B utaanza kumega kidogo kidogo kuanza kurudisha nini? Kurudisha mkopo. Kama labda ni kwa mwezi, si ndivyo? Labda umekopa mkopo ile 1,000,000 kwa labda kama mkopo wako ni wa kila mwezi au ni wa kila wiki, tunaamini kwamba kipindi kile biashara inaanza kujitafuta, biashara kujitengenezea mizizi, ni kwamba utakuwa unachukua shilingi kule kwenye pale kwenye ile B unachukua unarudisha mkopo. Utachukua kwenye B kurudisha mkopo. Hiyo pia itakutengenezea wewe uaminifu kwamba huyu mtu anaendelea kurejesha mkopo. Tatu, kipindi biashara inakuwa inapanda, hasa labda kama Mungu akakujalia biashara ikaota mizizi, labda ikawa inaanza kutoa faida kidogo. Ikitoa faida kidogo, chukua ile pesa ya faida, peleka kwenye nini? Rudisha rejesho. Ukumbuke kwamba unayo pesa C au mkopo C, baada ya kugawanya mara tatu umekaa pembeni. Sasa hule una kazi gani? Ambao ni mkopo C, ambao wewe kazi yako baada ya kuwa kwamba ile biashara ikishuka, si ndivyo? Unakwenda kule kwenye fungu la C, unachukua kidogo, unaubusti ule mtaji, unapanda. Ukipanda, ukitoa faida, unachukua ule faida yako, unarudisha. Siku imepata hasara, unachukua pale B, unarudisha kule wapi? Unarudisha kule kwenye mkopo. Utajikuta ndani ya mwaka mzima umelipa ule mkopo na umebaki na 300,000. Kama nini? Kama deni. Sasa ndani ya hiyo miezi 6 tunaamini biashara itakuwa tayari imeshasimama, biashara inaanza kujiendesha na mtaji wako wa 300,000 utakuwa nao tayari mkononi. Kama hujaelewa, na ninaamini utakuwa umeelewa, na kama hujaelewa nenda kwenye comment, nifuate private, nitakujibu, nitakufundisha tena vizuri upate kuelewa.
Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Framark TV kwa lengo la kujifunza vitu mbalimbali kwa ajili ya maslahi mapana ya kujenga uchumi wetu wa Tanzania na uchumi binafsi. Asante sana, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata jumbe zetu pale tunapozituma. Asante. Mungu akubariki sana.